Ndugu zangu, heshima na taadhima, wanamzingani, msifanye makosa. Tumemletea Hamza Bwanga. Hamza Bwanga ni kiongozi mzuri, amepikwa na Chama cha Mapinduzi, ameanzia ngazi ya vijana akaja ngazi ya tawi Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa siku tukampa wenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Tanga. Kwa kufanya vizuri ndani ya kamati ya siasa ya wilaya ya Tanga, Hamza Bwanga akapambania mpaka akateuliwa kuja kusimama kugombea udiwani wa kata ya Mzingani.
Ninachosema, ukienda kupiga kura yako usiangalie mtu, angalia Chama cha Mapinduzi kiko wapi. Usiende kuangalia mtu kwa sababu unajua huyu huyu huyu, hapana. Angalia Chama cha Mapinduzi kiko wapi. Hiyo kitia tiki yako tia kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ninaamini kwamba viongozi wote na wanachama wote watafuata utaratibu wa kutafuta Chama cha Mapinduzi ili kiweze kutawala katika nchi hii. Na ninaamini Chama cha Mapinduzi hakitashindwa. Mimi ninavyosema nimetoka nacho mbali, kimeanza taa mpaka leo ninacho.
Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi huwa hakifanyi kosa. Safari hii kata ya Mzingani tumeamua kwenda na Hamza Sheikh Bwanga. Hamza Bwanga anajua shida zetu, anajua matatizo yetu na anafahamu nini tunakitaka. Kwa hiyo hatuhitaji kumfafanulia wapi pana shida, lakini naomba niwakumbushe wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa kata ya Mzingani, chama chote cha siasa lengo lake ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Kwa hiyo vyama vingine vyote wanasema madhaifu wanaoyaona. Sisi chama tawala tunazungumza tuliyoyafanya, na hayo wanazungumza madhaifu tunayachukua na tunaenda kuyatekeleza ndani ya miaka 5. Wana Mzingani, wakati tunajiandaa kwenda tarehe 29 Oktoba, ninaomba muamini ya kwamba Hamza Sheikh Bwanga ndio mtu sahihi.
Kiongozi wetu, jemedari wetu, mwari wetu Hamza Bwanga ni kuwa ana mapenzi ya dhati na wana Mzingani, na pia alikokuwa anafanya kazi alikuwa yuko vizuri na wenzie. Kwa hiyo hapa ni watoe hofu ndugu zangu, sisi hatulishani keki. Wenzetu juzi kwa kuna birthday hapa, uongo kweli? Hapa ilikuwa ni kituko birthday. Sasa ndugu zangu, wana wa Sahare, ombi langu wanawake wenzangu, wanawake ni jeshi kubwa kwetu, ushindi ni lazima. Nataka niseme kauli ya chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda. Nataka nizungumzie shuka kwa shuka. Shuka kwa shuka, Sahare hili na mnaliweza, naomba hapa mtoke nalo. Shuka kwa shuka ni yule baba uliyekuwepo naye. Si shuka moja jamani, mtu wa mumeo. Sasa kama atakuwa ni upande wa kushoto huyo baba, nadhani kwa hii shuka kwa shuka hawezi kuruka, lazima atie kura. Hapo vipi? Kwa ndugu zangu, shuka kwa shuka ni wewe na yule baba. Jioni shuka hili, ongea naye, sema naye, mwambie Chama cha Mapinduzi ni chama mahiri kabisa, ni chama ambacho sifa zake zinaonekana na sera zake zinatekelezeka na zinaonekana. Hawa wenzetu wanazungumza tu, lakini matunda CCM wao pia wanayatembelea. Uongo kweli?
Na kazi hii si nyingine kutaka kuambia watu wa Mzingani, tarehe 29 sije mkafanya makosa. Kura zote za ndio mpeni Hamza Shehe Bwanga. Nataka kuambia maneno haya kwa sababu mimi ni bosi wangu ndani ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Tanga, ndiyo mwenyekiti wetu, na hata sasa amekuja kugombea nafasi ya udiwani. Tunajua tutamisi kidogo, na tunajua ni mtu bingwa kabisa, ni mtu ambaye anafikika, ni mtu msikivu, ni mtu mstaarabu kupita kawaida. Kwa hiyo nataka niwaambie wana Mzingani, hamtafanya makosa tarehe 29. Mnapata mwakilishi makini, mwakilishi msomi, mwakilishi ambaye anajua, ameshatembea maeneo mbalimbali, ana weledi wa kutosha. CCM oye! Wanataka Zangu, tarehe 29 mapema kabisa, nenda kapige kura yako ya heshima kabisa, mpe Hamza Shehe Bwanga kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Mzingani. CCM oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Msifanye makosa ndugu zangu, tarehe hiyo 29. Sisi kwetu Hamza Bwanga, nataka niwaambie kwetu ni lulu, jumuiya ya wazazi, na ameiheshimisha jumuiya ya wazazi ndani ya wilaya ya Tanga. Ameheshimisha kiasi kikubwa, nataka niwaambie, na hata Mzingani atawaheshimisha sana ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga. Lakini pili, nataka niwaambie tunaye mbunge wetu, mbunge makini kabisa, si mwingine bali ni Kasim Amari Mbaraka aka Makubeli. Nataka niwaambie wana Mzingani, tunapata mbunge makini ndani ya Chama cha Mapinduzi, mbunge ambaye ana uwezo mkubwa wa kiuongozi, mbunge ambaye hivi kuna mwalimu ambaye anashindwa? Tuna mwalimu safari hii. CCM oye! Kwa nataka niwaambie ndugu zangu wana Mzingani, msije mkafanya makosa. Kasim Amari anakuja kuendeleza kazi iliyobakishwa na Odo Umi Ali Mwalimu.
Ndugu zangu, naomba niwaambie kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda sio rafiki, kwa sababu mgeni rasmi anatakiwa kuja kumnadi mgombea wa kata yetu ya Mzingani, ndugu yangu, rafiki yangu Hamza Shehe Fadhili Bwanga, ambaye amekwenda kuvaa viatu vyangu na kuendeleza kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya Chama cha Mapinduzi hailali. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni zege. Tunakata mti tunapanda mti. Hey. Kama kuna watu mlikuwa mnadhani kazi ya Chama cha Mapinduzi, hiki siyo chama legelege, hiki ni chama imara, ni chama kimejizatiti, ni chama kimejipanga, ni chama kina historia, ni chama kinaongozwa kwa taratibu, kanuni na miongozo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, niwaombe wana Mzingani, Tanga tumefanya mambo makubwa mengi. Tunakwenda kuwajengea soko la kisasa Kasera, soko la samaki kwenye ilani mpya. Tunakwenda kuweka taa zaidi ya 600 katika jiji la Tanga, taa mpya za sola. Tunakwenda kujenga ufukwe wa bichi pale baada ya Southern Swimming Club na Yati katikati, tunakwenda kujenga bichi ya kisasa na tunakwenda kufanya mambo makubwa mengi. Nendeni mkamwamini Hamza Sheikh Bwanga, nendeni mkamwamini Kasim Mbaraka Amari Makubeli, nendeni mkamwamini tena Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, ushindi wa CCM sio wa kupapasa, hatuna wasiwasi nao, ila tunachotaka ni kwenda kupata kura za heshima kwa Chama cha Mapinduzi. Tunataka twende tukapate kura za heshima kwa diwani, tunataka twende tukapate kura za heshima kwa mheshimiwa mbunge, tunataka twende tukapate kura za heshima kwa mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Waswahili wanasema kunakotoka hisani kwa rudi hisani, hakurudi ni kusani.
29 tusifanye kosa, kura zote kwa Chama cha Mapinduzi.
Mwalimu Nyerere mwaka 1978 wakati anazindua Azimio la Arusha pale Chimwaga Dodoma, alisema viongozi tunaowachagua tuwaangalie kwa siha, mienendo, tabia na tuwapime kuanzia wanavyoongoza katika nafasi zile walizonazo kabla ya kuomba nafasi mpya. CCM oye! Comrade Hamza ni mwenyekiti wa wazazi, na mimi nimekuja hapa sio nina muda mfupi tu, lakini kwa muda mchache ambao nimefanya naye nimebaini kwamba wanamzingani mnaye kiongozi, kiongozi ambaye ana sikio la kusikia, mnyenyekevu, mtiifu, lakini ana upeo mkubwa wa kuufahamu siasa za ulimwengu, lakini pia siasa za ndani ya nchi na namna gani ambavyo ataenda kusema na wapi aseme, amuone nani ili matatizo ya wanamzingani yaweze kutatuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni tumchague Hamza Bwanga ili yeye awe ndio mdomo wetu kutoka katika masikio yake ya kusikia kero, changamoto zinazotukabili. Naamini anazifahamu, mimi sitozitaja kwa sababu ya muda. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie tunahitaji kiongozi wa kariba ya Hamza Katika ulimwengu wa leo ambao una ushindani mkubwa wa teknolojia na unahitaji watu ambao wana uwezo wa kufikiri na kutenda kwa wakati. Ni mtu ambaye anatenda kile anachokizungumza, lakini kikubwa kuliko yote, katika imani zote ninaamini tunahitajika kuwa na viongozi ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Hamza Bwanga ana hofu ya Mwenyezi Mungu, na naamini kwa hofu hiyo hatotaka kesho aulizwe kwa ahadi ambazo ameahidi leo. Naamini ataenda kufanya zile ahadi kama inavyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ahadi ambazo ataziahidi yeye kama mgombea wa diwani katika kata yetu hii. Kwa machache haya, naombeni mniruhusu kabla ya kumkaribisha yeye, kunaye mwenzetu hapa kutoka vile vyama vya upinzani kule, wale wenzetu wale. Yeye leo ameamua kurudi Chama cha Mapinduzi na yuko hapa kwa ajili ya kurejesha kadi, na rasmi ninamtambulisha kwenu, anajiunga na Chama cha Mapinduzi na anasema atamchagua Mama Samia na yuko tayari kumuombea kura Mama Samia. Ndugu yangu, kwa heshima na taadhima kubwa, na naomba wana CCM tuoneshe nidhamu kubwa, tusimame wakati anakuja. Mara moja, ndugu yangu, nakuomba hapa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mzingani safi! Mama Samia safi! Kassim Makubeli safi! Hamza Bwanga safi! Jamani, mimi sio msemaji, nimekuja hapa kuombea kura wagombea wetu. Mimi namwombea kura ndugu Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wote wa Mzingani tumpe kura zetu Mama Samia. Alafu vile vile ninamwombea kura mbunge wetu mtarajiwa ndugu Makubeli. Kura zetu za Mzingani zote tumpe ndugu Makubeli. Watatu, tumpe kura zetu zote za ndio katika kata ya Mzingani ndugu Hamza Bwanga. Hamza Bwanga huyu ndo mpambanaji wetu katika kata hii, na ninaamini tutakuwa naye usiku mchana Bwanga hapa. Tumpe kura zetu yule kijana. Asanteni sana.
CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa Bwana mwana ombeavyo. Mzingani oye! Na CCM oye! Asanteni. Awali ya yote, napenda tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai, afya na mapenzi yake makubwa Alwadud. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzingani, wajumbe wa kamati ya siasa wa kata ya Mzingani, viongozi wote meza kuu pamoja na wananchi, itifaki izingatiwe. Muda umekuwa mchache, sitaweza kuutumia kutambulisha kila mmoja mmoja, lakini natambua uwepo wenu wote. Wanamzingani, mbele yenu hapa naitwa Hamza Shehe Bwanga, ni mwana wa Mzingani, nimekulia Mzingani, nimelewa na nyinyi Mzingani, na leo niko hapa mbele yenu kuomba ridhaa yenu ili na mimi nikatumikie nyinyi wana Mzingani mpate kula matunda. Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi kama walivyosema watangulizi. Na amezungumza pia kakaangu hapa diwani mstaafu Darmani Shilo, huwa sisi tunaongozwa na ilani, haturopokwi wala hatusemi kitu ambacho hakiwezekani. Tunachoahidi ndiyo kinachoongozwa. Kutokana na muda, nataka niwaambie tu, mimi natambua kero za Sahare kijijini na natambua unyonge wenu wa Sahare kijijini. Naombeni munipe kura mimi Hamza Bwanga nije kukaa na nyinyi tutatue kero za Sahare kijijini. Najua mnalima mwani, lakini soko limepungua kidogo.
Kwa upendo wangu na uhusiano wangu wa nje na ndani ya nchi, naombeni nipe kura nyingi za ndio ili nende nikawatafutie soko tuweze kuhakikisha uchumi unakuwa huku upande wa Sahare kijijini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini najua watambua kuwa barabara zetu zinahitaji kuchongwa kwa kupitishiwa greda. Hili lipo ndani ya uwezo wetu Chama cha Mapinduzi. Naombeni munipe kura mimi Hamza Bwanga ili nende nikaombe greda halmashauri tuweze kutatua matatizo haya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kutokana na muda, kwa heshima na taadhima, naomba nimuombee kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Huyu ni bingwa kabisa, mpenda watu, mwenye utu, na ndio linifanya na kunishawishi mimi nije kugombea udiwani katika kata ya Mzingani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tamaa yangu ni kufanya kazi katika serikali yake. Lakini nimuombee kura na kaka yangu Kasim Amar Mbarak almaarufu Makubeli kuwa mbunge wa jimbo la Tanga kupitia Chama cha Mapinduzi, ili twende tukaungane kushirikiana kuweza kuleta maendeleo ya kata Mzingani. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa heshima na taadhima, niwaombe sana muniamini, nitashinda na kucheza nanyi ili tutatue kero za Sahare kijijini.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.